Watu wa Kisii bana. Usikisa bana leo seneta wenu amekula moto. Huyo ni Onyonka, big up mzee. Ati mpaka sasa yeye ameamua kuita watu mazishi yake. Ati juu kulingana vile anaangalia hii serikali amesema mimi kama mnataka kuniua haina noma, but sitaacha kubonga. Kama ni maganji mnataka kunipatia mimi naweza chukua. So unajua leo sasa Martha Karua amekuwa na funky, na ile funky alikuwa nayo, alikuwa na launch chama yake PLP. Na sasa Onyonka alikuwa kwa hiyo mkutano kama senator, yes, na kama mtu ana support vitu zenye hawa watu wanasema, but ile sana sana kama mtu wa mkono wa Fred Matiang'i. Na Matiang'i anasema that in the next one month atakuwa shamaliza mboka arudi Kenya kuzoza. Na sasa ndio ujue ile speech yenye Onyonka alikuwa na make sio yake, ilikuwa ni speech ya Matiang'i. Manze in the next one month bana inaenda kukua ngori. Sasa usikiaje, Onyonka alikuwa na address vitu kadhaa. Na kitu ya kwanza alikuwa anasema ni ati vile that president na organization yake, or rather president na mabishte zake wamechukua makampo zote, wakachukua mashamba zote, wakajitransferia hizo matitle kwao, ati ndio wachukue nazo loan, so that hata serikali nyingine ikiwa ikuja kwenda kutafuta hizi matitles mahali ziko, wapate hata hawawezi zipata juu already ziko na loan side nyingine hii mtaa fulani. Then hujasikia bado Onyonka anasema aje, ati huko hivyo pande za Western kuna stadium fulani, okay, hajataja ni gani, ati kuna stadium fulani enye wase wanagenyeshwa, that is mayouth wanagenyeshwa usiku saa 8 asubuhi, then by 6 asubuhi malori zinakuja hapo hivyo mazi kuchukua ama bazenga wenye wamegenyeshwa sasa waende na wao huko hivyo. Na unajua ubazenga amekuwa na bonga anasema aje that Kenya tuko na budget ya 4 trillion, na ni 4 trillion yenye inafaa kupangwa huko hivyo kwa bunge, na ni bunge enye 90% of watu wenye wako kwa bunge wote wameshanunuliwa. Ukikaa muangalie vitu kama affordable housing, sasa Bazenga anauliza mbona serikali ifocus na vitu kama affordable housing wakati yenye mastudio kwa campus wana doze chini. I think Bazenga bana, in the next government tunafaa tupatie huyu msee mambo ya education juu ako anasukuma sana mambo ya education. Na bado anasema aje that unajua saa yeye amekuwa anaongelea mazee, na yeye akiongea na kama mtu anatetea watu wanyonge, anasema that the vulnerable hapa hivi Kenya mazee imekwanga wanatekiwa advantage ile kabisa kabisa, that sisi tunachukua do yao na hatuwasaidi. Kama for example anasema ati housing levy or rather hizo mambo za affordable housing, ati walisema wanafaa watengeneze keja 200K, lakini sasa kulingana na Auditor General ati asa wamekuwa able kujenga only keja 5K. Hizo keja zingine zote hawajui mahali penye ziko. Na sasa penye noma inakujia ni ati hizi do zenye wanajenga nazo hizi keja ni zetu already. Sasa sisi kama wananchi. Na bado Onyonka anasema that hii mradi ya affordable housing like ni ukora juu shamba zenye wanajenga hizo makeja zote ni za ukora. Ile bizi kwa hapo ni bizi ya kuleta mchanga, kokoto, simiti na hizo vitu za mjengo hapo hivyo. Bado unajua simiti vile tuseme simiti labda ni dhao. Okay, mimi na nini mimi sijajenga bado niko kwa bed sita. Tuseme simiti bado ni dhao. Alafu uambiwe ulete simiti ya 12 story building. Mzee si umetoka block ama ni namna gani? But well, Onyonka mimi nimekusikia mzee. But kitu mimi ndasema ni ati sisi wa Kenya, sisi ndio tunakuanga na ujinga. Juu how comes tunajua the government inaweza fanya hizi vitu zote na hata tukiingia next election we'll still vote for those people. Juu msidhani hata kuna watu wengine wenye watawin. Not unless sisi tuamue kuvote vizuri. Next election huwezi shtuka bado ukipata Ruto amekalia kiti. Na imagine sasa huyu ni Ruto 1.1. Sasa imagine Ruto 1.2 vile atakuwa mgenje. Uanga mbaya. Anyway, big up watu wa Kisii. Bwakire bwakire.